24 na mstari wa 13. Biblia inasema, labda nianzie 12, anasema Bwana akamwambia Musa, njoo huku kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri ninayoiandika ili wafundishe. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Hilo neno ndio nilikuwa nalitafuta pale. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu na akawaambia wazee, tungojeni hapa mpaka takaporudi kwenu. Na tazameni Haruni na Huri wapo pamoja nanyi, kila mtu aliye na neno awaendee. Musa akapanda mlimani. Nitaka tusome hilo fungu ili tuone kwamba Mungu anamwita Yoshua, na ndio lilikuwa chaguo lake. Lakini huyu Yoshua anayeitwa, Biblia inasema alikuwa karibu na Musa, alimtumikia. Ndio maana unasikia nilisikiliza historia zote hizo. Huyu akatoka hapa, akachunga hapa, akaenda hapa na hivi na vile. Vyote hivyo ilikuwa ni kupima wito wenu. Ilikuwa ni ninyi wenyewe kupata uzoefu kwamba hii barabara ambayo mtaipita ni ya namna gani. Na ni kweli watu wengi wanapojaribu, wengine huacha njiani, wanasema mimi acha niende nikafanye mambo yangu, kama mambo yenyewe ndiyo hivi. Kwa hiyo Mungu anapomuita Yoshua, alijua ya kwamba Yoshua amekaa na Musa katika kipindi fulani, na hivyo amepata uzoefu hata wa mambo ya uongozi, mambo ya utawala. Maana kushughulika na watu sio kwamba ni jambo rahisi. Huduma ya kichungaji ni huduma takatifu ambayo wito wake tunaendelea kusisitiza kwamba unatoka kwa Mungu mwenyewe. Na kama unatoka kwa Mungu mwenyewe, lazima tuweze kuwajibika kwake. Yeye ndiyo kiongozi mkuu wa hili kanisa, kwa hiyo ndiyo tunawajibika kwake. Na hivyo sisi wachungaji na hata hawa ambao tunaenda kuwaweka wakfu leo, tunaenda kuwaweka mikono, wameitwa kwa kazi hiyo iliyo takatifu. Kutoka sura ya Hesabu sura ya 20. Kitabu cha Hesabu sura ya 20, Biblia inasema hivi na mstari wa 12, Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowaapa. Musa alifanya kazi ngumu sana, na kama ni fursa kwa kwetu itazamia Musa ndiyo aione nchi ya Kanaani, lakini sasa haikuwa hivyo.
Na kuna mtu ambaye Mungu anasema huyu sasa ndiye atakayewafikisha katika nchi ya Kanaani. Kwa hiyo kazi ya uchungaji pia ni lazima tujue ya kwamba ni kazi ambayo tunaachiana. Tulikuwa tunaongea na katibu wetu mkuu wa Union, Pastor Makalonge, tukasema hii timu ya vijana wengi hatuwafahamu. Nikamwambia hawa mpaka ukae kwenye conference yake au field yake ndio utawafahamu vizuri. Lakini nikamtania nikamwambia ukianza kuona kwamba kuna watu alafu huwafahamu, hesabu miaka yako ya kustaafu imebaki mingapi. Maana yake ni kwamba kinakuja kizazi kingine. Musa anamaliza zamu yake, lakini kazi ya Mungu lazima ifanye nini? Lazima iweze kuendelea. Injili lazima iendelee kuhubiriwa. Kwa hiyo lazima waje vijana ambao sasa wataendeleza hiyo kazi. Katika Hesabu sura ya 27 tulikosoma, turudi kidogo mahali pale. Ule mstari wa 18, kuna maneno machache pale yanasema, Bwana akamwambia Musa, mtoe Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamweke mkono. Nilikuwa najiuliza swali kwamba huyu mtu mwenye roho ndani yake, hivi wengine hawana roho? Hayo ni maswali ambayo unaweza kujiuliza, kwamba Mungu ndiye anayeweza kusoma. Sisi wanadamu wakati mwingine tunaweza kuonyesha huko kwa nje, lakini yeye anasoma katika mioyo yetu. Sasa anamwambia Musa, mtoe huyu Yoshua. Walikuwepo watu wengi, walikuwepo wazee, watu wa heshima kabisa na hivi na vile, lakini anasema atolewe huyu Yoshua ambaye ana roho ndani yake. Sikutaka niende sana huku, lakini nataka niseme hivi. Tumesikiliza elimu kwamba kanisa linahitaji watu wenye elimu, watu wenye fani mbalimbali, lakini elimu, uwezo wa kuzungumza, kuna kitu zaidi ya hivyo ambacho tunakihitaji kwa mchungaji. Hii roho iliyo ndani yake, kuna kitu tunakihitaji. Tunahitaji mchungaji aliyejazwa uwezo wa Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna mafungu katika Biblia yanauliza tumpate mtu, tumpate wapi mtu atakaye kwenda pamoja, yaani mtu fulani anahitajika. Na hapa Mungu anasema ninaye mtu hapa anaitwa Yoshua, na huyu ana roho ndani yake. Sasa aliyejazwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, maana yake ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Sasa hofu ya Mungu, mchungaji huyu ambaye elimu yake na taaluma yake na vyote alivyo navyo na mvuto wake, uwezo wake wa kusimama mbele za watu, karama zake zote atazichukua akazisalimishe kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ikiwa tutampata mtu wa namna hiyo, huyo ndiye Bwana anamuhitaji. Huyo ndiye mchungaji ambaye Mungu anamuhitaji. Unajua, Roho Mtakatifu atafanya huduma ya wito wako iweze kuzaa matunda, kwa sababu usipofanya hivyo Usipokabidhi mambo yako kwa Mungu, maana yake ni kwamba ile huduma yako inaweza isiwe na matunda yoyote. Ukawemo tu katika kazi na miaka inaenda, miaka inakuja, na labda kwa bahati mbaya ukafika mahali hata ukastaafu, lakini kumbe huduma haikuzaa nini? Haikuzaa matunda. Sasa Musa anaambiwa nitwalie Yoshua kwa sababu iko roho ndani yake. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 13. Matendo ya Mitume sura 13, Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza anasoma mpaka wa 3. Na huko Antiokia katika kanisa lokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Waneri wa Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Mstari wa pili. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo akiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Huyu Barnaba na Sauli walikuwa tayari wakimtumikia Mungu, lakini Roho Mtakatifu akaliongoza kanisa kuwatenga kwa kazi maalum, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kufunga, wakawekewa mkono. Kitabu cha Yohana 15:16, Biblia inasema, sio ninyi mlionichagua mimi, bali mimi naliwachagua ninyi. Kanisa la Antiokia liliomba, likafunga, likaweka mikono. Kazi ya uchungaji ninaipenda sana. Bwana asifiwe sana. Kazi ambayo unaweza ukaombewa. Kuna watu wanakuombea. Wakati fulani mchungaji unaweza usijue, lakini hao washiriki wanaomba katika nyumba zao, wanakuombea kama mtu moja moja, wanaombea wito wake. Hebu turudi tena katika Hesabu sura ya 27. Hii hesabu inaonekana tutaenda nayo mpaka mwisho. Hesabu 27. Kwa hiyo siipeleke mbali, ifanye iwe karibu karibu hapo. Hesabu 27. Naomba nisome sasa mstari wa 15. Anasema hivi: Musa akanena na Bwana akisema, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote aweke mtu juu ya mkutano atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza watokapo na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na nini? Wasio na mchungaji. Ukisoma vizuri pale, Musa alikuwa anatoa ombi hilo kwa Mungu. Alijua kwamba mambo yake ndiyo yamefika mwisho, maana ambiwa mlifanya dhambi hapo, hamuwezi kukatisha. Alifanya tu kuwaonyesha ile nchi, akamwambia mnaiona ilivyo nzuri, ninyi hamtaenda maana mlifanya. Lakini ndio wanadamu hawa hawa ndio waliomkosesha tena asivuke kwenda kuiona hiyo nchi ya Kanani. Lakini Musa alikuwa na mzigo na kazi ya Mungu, akamwambia Bwana, basi hata kama mimi sitaenda na wenzangu kwa yaliyotupata, naomba tuweke mtu atakaye kwenda ili mkutano wa Bwana usikose kiongozi, usikose mtu atakayeingia na kutoka ili awaongoze hili kundi hili lisije likawa kama kundi ambalo halina mchungaji. Nimeshahama katika na kuja sasa katika kazi ya mchungaji. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5. Biblia inasema hivi, na mstari wa 2 anasema, hawa wachungaji wana kazi gani? Anasema hivi, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo katika lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtapokea taji ya utukufu. Wachungaji, mnayo kazi kubwa. Bahati nzuri mmeshapitia, mmeona mna kazi kubwa ya kulilisha neno la Mungu hili kundi. Hiyo ndio kazi. Kwa hiyo mchungaji utafanya kazi kubwa sana ya kusoma katika maisha yako yote, kusoma neno la Mungu ili upate chakula cha kuwalisha hawa kondoo. Na tutawasema sema baadaye kidogo hawa kondoo, lakini mnayo kazi kubwa ya kuwalisha. Hiyo namba moja. Hapa fungu linasema hilo kundi lichungwe. Maana yake nini? Kwamba hawa kondoo hawa ambao tumekabidhiwa lazima walindwe dhidi ya mafundisho potovu. Huwezi kuchukua wanyama alafu ukawapeleka kwenye jalala. Watakula mifuko mengine ni ya rambo. Watakula vitu vingine ambavyo vitahatarisha maisha yao. Kwa hiyo ni kazi ya mchungaji kulinda, kulisimamia hili kundi, lakini yeye mwenyewe akiwa ndiye mfano wa hayo. Maana huwezi kutangaza chakula kizuri alafu wewe hujakila. Lazima mtu wa kwanza kukila ni wewe mwenyewe. Hata walevi, kuna walevi wanaoonjaga pombe wa kwanza, waone kama imekuwa kali au vipi. Sasa sisi tuko katika neno la Bwana kwamba mchungaji lazima wewe mwenyewe ujilishe, alafu kawalisha hawa kondoo. Maisha ya mfano. Kondoo ni wanyama wapole ambao wanahitaji kuhudumiwa kwa upendo. Unaenda kwa upendo kabisa. Sasa ninyi washiriki nako eti mnaitwa kondoo na nyinyi mnakubali kuwa kondoo? Mbona hamjibu? Mnakubali?
Mbona mnakubali kwa mmenyong'onyea sana? Sasa Yesu anatuita sisi ni kondoo. Bwana asifiwe sana. Ngoja Biblia inaendelea kutuwekeza vizuri. Kwa hiyo hawa kondoo wanahitaji waweze kuelekezwa kwa upendo. Huwezi kwenda alafu kaanza kuwasukuma sukuma kondoo. Lazima uende taratibu. Hata kama umewakuta wako jalalani, sasa lazima watoe vizuri. Ukimkuta ameshikwa kondoo na seng'enge imemkamata, sasa hana namna, huwezi kwenda kumshika tu kwa buruza ukatoa. Lazima ufanye vizuri, utafute kama ni mkasi wa kukata hizo waya, ukate vizuri, umtoe. Halafu sasa ndio baadaye uje umuweke huku. Hawa kondoo wanahitaji kuelekezwa. Mimi ninaongea juu ya kanisa kwamba kanisa linahitaji kuelekezwa kwa Kristo. Alafu anasema tufanye hayo kwa huruma na upendo, tusiwe mabwana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20, kazi ya mchungaji. Matendo ya Mitume sura ya 20, nasoma mstari wa 28. Biblia inasema, Matendo ya Mitume 20:28 anasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Sasa niliwaambia kwamba kushughulika na watu sio kazi rahisi. Watu wengine wanadhani kazi ya uchungaji ni rahisi tu. Unafunga tai na kuvaa makoti. Haya makoti yamefunika mambo mengi sana. Anasema mchungaji kwanza ajilinde yeye mwenyewe nafsi yake. Paulo alikuwa anaongea na wazee wa kanisa. Ni kana kwamba yani ilikuwa ni chaji alikuwa anaitoa kwa wazee wa kanisa kule Efeso, wamekusanywa wa makanisa mbalimbali. Na unajua baada ya jambo hili ndipo alienda huko Rumi na mfalme Nero akamkata kichwa, na ndio ilikuwa mwisho wa maisha yake. Anawaambia hili kundi hili mlopewa na Roho Mtakatifu, mlopewa muweze kuliangalia. Anasema lilisheni, maana hili ni kanisa lake Mungu. Halafu amelinunua kwa damu yake mwenyewe. Kristo mwenyewe amelinunua. Hawa kondoo hawa amewanunua. Sasa anasema hivi, mstari 29, najua ya kuwa mimi baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi, na katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Yaani ni kana kwamba Paulo aliongea na kizazi chetu hiki. Yaani Paulo sasa hivi angekuwa ameshuka sasa anaandika haya maneno, ni kama kwamba ndiyo ya kwetu sasa hivi. Anasema umbwa mwitu wako watu gani? Umbwa mwitu. Mbwa mwitu si wanyama ambao wanaweza kuhurumia kundi. Ni wanyama ambao wakiingia mahali wanararua na wanararua mifugo kwa haraka sana. Sasa nasema ukilinganisha sasa na maisha yetu ya kiroho, hawa kondoo wako katika hatari, na we mchungaji umepewa kazi ya kuwalinda dhidi ya nini? Ya mbwa mwitu.
Wakati fulani washiriki waliniuzi, nikasema lakini ningepewa mamlaka ningechukua kiboko. Sasa humu hakuna kiboko, kiboko chetu ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii Biblia ndiyo tumepewa, ndiyo kiboko chetu, ili tuonye, tukemee, halafu tuwasaidie hawa kondoo dhidi ya mbwa mwitu. Na mbwa mwitu ni mambo yanayoleta msukumo sio mzuri katika dunia yetu hii. Mafundisho mapotovu, mafundisho yaliyo kinyume na Biblia, mambo ambayo yanaweza kuwafanya hawa kondoo hawa washiriki, hawa waumini wasiingie katika ufalme wa mbinguni. Halafu anasema, najua nikiondoka mimi watainuka miongoni mwenu. Halafu wanaanza kusema yaliyo mapotovu. Halafu kondoo wakati mwingine nao kwa sababu hawasomi neno, basi wanavutika, wanaenda katika njia isiyo nzuri. Unaona vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mchungaji, unayo kazi kubwa. Kitabu cha Isaya 21. Isaya 21, Biblia inasema nini? Ni kana kwamba anauliza na tuhoji. 21 mstari wa 6 wa 7 na tutasoma wa 11. Biblia inasema, maana Bwana ameniambia hivi, enenda weka mlinzi aonayo na atangaze. Unajua nasoma hili fungu kwa sababu siku hizi tumeanza kuwa na viongozi wa kanisa ambao wanakuwa mabubu. Na kuna vitu vinawafanya wawe mabubu, wasiliseme neno la Bwana. Anasema enenda weka mlinzi. Sisi wachungaji tumewekwa kama walinzi. Anasema aonaye na afanye nini? Ayatangaze. Naye akiona kundi la wapanda farasi wakienda wawili wawili, na kundi la punda na kundi la ngamia, asikilize sana, halafu ajitahidi kusikiliza. Ndipo akasema kama simba, e Bwana, mimi nasimama daima juu ya mnara wakati wa mchana na kila usiku wakati wa mchana na kila usiku ninakaa katika zamu ya ulinzi wangu. Na tazama, linakuja kundi la watu wapanda farasi wakienda wawili wawili. Akajibu na kusema, basi nilikuwa natafuta hilo fungu, mstari wa 11. Mtu ananililia toka Seiri, e mlinzi, habari gani za usiku? E mlinzi, habari gani za usiku? Mlinzi akasema, mchana unakuja na usiku pia, mkitaka kuuliza ulizeni, halafu njooni tena. Hiyo ndiyo kazi tuliyopewa. Nilikuwa nawaambia watu kwenye kambi moja kwamba mlinzi mmoja alikutwa amelala. Hawa walinzi wanalinda linda, tunawaweka wanalinda. Alikutwa amelala na koroma. Mlinzi anakoroma saa 2. Wakamuuliza, wakatingisha, wakatingisha, akaamuka. Kamuuliza, vipi, mbona umelala? Sasa mama, tumeingia toka getini huko, wewe umelala. Akasema, niliwaona toka getini kule. Sasa huyu bwana amelala, halafu umetingisha, ameamuka, halafu anasema, anashuhudia uongo kwamba yeye alifanya nini? Alikuwa anawaona. Amekuwa nabii wa aina gani huyu? Alikuwa anawaona wanaingia getini, wanakuja huku. Mwingine alipokuwa amelala mlinzi, tukaenda tukachukua silaha zake, alafu tukaenda kuficha, tukasema sasa atatutafuta. Kesho yake akaja na tukamwona na silaha zingine.
We bwana, mbona sasa tulichukua silaha zako halafu imekuwaje sasa una zingine? Asema hizo sio za kwangu, za kwangu ni hizi hapa. Sasa ikiwa tutakuwa na wachungaji wa aina hiyo ni hatari. Hawa walikuwa na maadui ambao walikuwa wanaleta shida, wanakuja kuvamia. Kwa hiyo katika kuta walizokuwa wamejenga walikuwa wanaweka mnara, na huko juu anakaa mlinzi. Halafu anaenda kuulizwa. Huyu mlinzi alikuwa yuko vizuri, anaambiwa ukiona hatari utuletee taarifa. Anasema naona makundi yanakuja ya farasi, vile vyombo vya usafiri wakati ule, makundi ya punda yanakuja, basi jeshi huku linajiandaa. Lakini huyu alikuwa yuko vizuri. Anasema mimi nakaa katika zamu yangu mchana na usiku, mkitaka kuuliza ulizeni, niko kazini. Bwana asifiwe sana. Kanisa linatamani kuwa na mchungaji wa namna hiyo, yule ambaye atakaa katika zamu mchana na nini na usiku, katika kazi aliyopewa, kazi ya kuliangalia kanisa la Mungu. Unaweza ukasoma pia katika kitabu cha Ezekieli, Ezekieli sura ya 34. Ezekieli sura ya 34, nitakusomea pale kuanzia mstari wa 11. Biblia inasema kwenda mstari wa 16. Maana Bwana Mungu asema hivi: tazama mimi mwenyewe, naam mimi nitawafuata kondoo zangu na kuwaulizia, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyotafuta kondoo zangu. Nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika katika siku ya wingu na siku ya giza. Nami nitawaokoa katika watu wa mataifa na kuwakusanya katika nchi zote, nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe, nami nitawalisha juu ya milima ya Israeli, kando ya mfereji ya maji, na katika mahali pa nchi palipoinuliwa na watu, nami nitawalisha malisho mema, na juu ya milima mahali palipoinuka pa Israeli itakuwa zizi lao. Huko watalala katika zizi jema, nao watakula malisho mema juu ya milima ya Israeli. Mstari wa 15. Mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu, nami nitakaza, asema Bwana Mungu. Mstari wa mwisho wa 16. Nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, na wanono wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha hukumu. Hiyo ndiyo kazi ya mchungaji, kazi ya kuwatafuta kondoo. Mungu anasema atawatafuta kila upande. Hii union hii imeenea katika eneo la kusini kote huko, mikoa yote 18, mikoa 13 ya bara na mikoa 5 ya Zanzibar. Hilo ndio eneo letu la kufanyia kazi sisi wachungaji, ndio tuliopewa katika mipaka hiyo. Anasema atawatafuta hawa kondoo katika maeneo yote hayo. Nataka niwaoneshe ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato sio katika jiji la Dar es Salaam peke yake. Limeenea mpaka Ndanda huko Mtwara, liko mpaka kule Pemba kaskazini, liko mpaka Katavi huko mwisho katika ziwa Tanganyika. Na ni wewe mchungaji ndio umeitwa uende kule. Anasema atawaleta kondoo waje katika mifereji ya maji, waje wapate malisho mema.
Awalaze hata wale waliovunjika, awafunge vizuri. Ndiyo kazi yetu wachungaji, kuwatia nguvu wagonjwa na kadhalika na kadhalika, kama tulivyosoma pale. Ellen G. White anaandika katika kitabu cha Testimonies to Ministers in Gospel Workers, kurasa 142, Shuhuda za Kanisa, kurasa 142, anasema, nawaambia, alikuwa anaongea juu ya viwango vile vya wachungaji au wapeleka injili. Anasema hivi, nawaambia waziwazi ndugu zangu, isipokuwa wachungaji au wahudumu wa injili waongoke, makanisa yetu yataendelea kuwa dhaifu, wagonjwa wa kiroho na yako tayari kufa. Hiyo sentensi mimi niliposoma niliogopa sana, kwamba makanisa yataendelea kuwa dhaifu, yatakuwa magonjwa kiroho na yako tayari kufa, kwa sababu kuna mchungaji ambaye hajafanya nini? Hajaongoka. Ellen G. White anaendelea anasema, ni nguvu za Mungu peke yake zinaweza kubadilisha moyo wa mwanadamu na kuujaza upendo wa Kristo. Ni nguvu ya Mungu pekee zinaweza kurekebisha na kutuliza tamaa za mwili na kutakasa hisia ya vivuto vya moyo. Kila mchungaji anapaswa kunyenyekeza moyo wake chini ya mapenzi ya Mungu na kujificha maisha yake kwa Kristo. Wachungaji wanahitaji mabadiliko ya kweli ya tabia. Na unajua tabia ndiyo hubiri kubwa kuliko mahubiri yote duniani. Kama tuna mchungaji ambaye amebadilika katika tabia, hatahitaji maneno mengi katika hubiri lake. Yeye mwenyewe atakuwa ni hubiri. Mabadiliko yanayotokana na neema ya Mungu na kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yao. Ninapoelekea kufunga, yako mambo ambayo lazima tuchukue tahadhari. Ni magumu, lakini kazi yetu inataka tuchukue tahadhari nayo. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 17, Kumbukumbu la Torati 17 na mstari wa 17. Hata hili fungu nikajiuliza lina maana gani? Anasema, wala usizidishe wake ili moyo wake, wala asizidishe wake ili moyo wake usigeuke, wala asifanye fedha zake na dhahabu kuwa nyingi mno. Sasa muende mkalifanyie kazi hilo, ninawaachia. Bwana asifiwe sana. Tunaishi katika jamii, tunaishi katika dunia ambayo sisi hatupaswi kufanana na hiyo dunia. Yako matendo ambayo hayapaswi kusikika kwa mchungaji. Tabia isiyofaa, tabia ya uzinzi. Hapa zamani walikuwa na sheria ya kwao inasema usiongeze mke, sijui usifanye nini, lakini ndio sisi tunapata fundisho hapa. Hizo tuhuma zikisikika kwa mchungaji, kama ni injili umeimwagia maji, kama ni moto ulikuwa umewaka umemwagiliwa maji, hauwezi kuendelea. Hilo lazima tuchukue tahadhari nalo. Hawa kondoo, kuna wengine ambao hawana mpango wa kwenda mbinguni. Jambo la pili la kuchukua tahadhari nalo Ni madaraka, position. Mchungaji umeitwa kuhudumia kondoo. Hili kanisa letu ni kanisa zuri. Utaitwa askofu leo, kesho unaenda mtaani, unaenda kuchunga kanisa. Mshiriki wakati fulani moja akaja akaniambia, ananipongeza, nilichaguliwa kuwa katibu mkuu wa field. Akasema, mchungaji, hongera sana, umepanda cheo. Nikamshika mkono, kamwambia, sikiliza baba, huku hatupandi nini cheo humu kanisani. Cheo changu ni mchungaji. Na mimi niwekewa mikono kama wachungaji. Leo nilikuwa na hesabu miaka imefika 30 kama wachungaji. Nikamwambia huku hatupandi cheo, ila katika uchungaji wanaweza kukuongezea majukumu. Bwana asifiwe. Wanakuambia pamoja na uchungaji bwana, utakuwa unaangalia ile TMC, Tanzania Media Hope, sijui Media Channel, Dr. Rabson Nkoko. Si alikuwa askofu huyu mwaka jana? Huyu hapa alikuwa askofu mwaka jana. Sasa hivi anaangalia mitambo inavyofanya kazi huko hewani. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa sababu hilo jambo limesumbua wachungaji, na kwa sababu limesumbua wachungaji linaenda kusumbua nani? Washiriki, na wote wanaungana, alafu wanabaki na shetani anawacheka tu, anawaambia hilo hata mimi sijawapa ajenda hiyo. Hiyo ni ya kweli. Sisi tumeitwa kuwa wachungaji, hatujaitwa katika mambo sijui ya nyazifa, zikija zije. Yaani kazi yetu na ya mzee wa kanisa haina tofauti. Leo watakuita mchungaji, kesho watakuita askofu, kesho unaenda kufanya kazi nyingine. Wewe mradi umo katika utumishi, kila linalokuja mwambie Bwana jina lako litukuzwe.